Watu ambao walitamani kusikia madini yako, nadhani twende moja kwa moja ili mafansi wadau mbalimbali ambao muda mwingi wanakufuatilia Mr. Pimbi wasikie kitu ambacho tunakwenda kuzungumza kwa siku hii ya leo, au sio? Yeah. Unazungumziaje utajiri wa kumiliki majoka, majoka anatema pesa? Hii imekaaje na muda mwingi huwa unaona nini na unatafakari kitu gani?
Utajiri wa kumiliki majoka, majoka yateme pesa na nini, huo kwanza ni ujinga wa kupindukia.
We.
Yaani ukiona mtu anaanza kufikiria kutafuta utajiri kwa kupitia majini, mashetani, wadudu kama hawa, huo ni ujinga wa kupindukia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametutuma duniani tuje tutafute na tuvuje jasho.
Sawa sawa.
Sasa ukishaona mtu yeye hataki kuvuja jasho, anataka aipate hela kirahisi rahisi, muogope sana huyo mtu, muogope sana. Ndo watu kama hao ndo wale mnasikia hana ndugu hata mmoja, kawateketeza kawamaliza ndugu wote. Tunao mfano wa watu kama hao tumewaona. Hela zao ni za kishirikina. Hizi hela za kishirikina zina masharti yake, zina masharti yake.
Masharti.
Kufuata hayo masharti inahitaji uwe na moyo wa kijasiri.
We, kwa hiyo bila moyo mwanangu huenda ukadondoka mwenyewe pale chini.
Huwezi, unaweza sangapi? Wewe mtu unaambiwa mtoe mama yako, unaweza sangapi? Wewe ndugu yangu mtangazaji, Mungu akwambie saizi eti Mungu astaghfirullah. Wewe mtu unaambiwa mtoe mama yako, unaweza sangapi? Wewe ndugu yangu mtangazaji, Mungu akwambie saizi eti Mungu astaghfirullah, eti Mungu astaghfirullah, eti Mungu astaghfirullah. Yaani saizi wewe mganga aanze kukuambia kwamba sasa saizi ili uwe bilionea uwe na hela nyingi, anza kwanza kumtoa mama yako, unaweza? Mtoe dada yako, unaweza? Mtoe baba yako, unaweza? Mtoe mwanao, utaweza? Au ni masharti ambayo waganga huwa wanayatengeneza, hawatafuti mtu wa mbali kwamba mtoe shangazi au mtoe sijui mjomba au mtoe wanazunguka kwenye familia yako ile ile, baba, mama, mtoto, ndio wanazunguka mebe, dada, kaka. Sasa ukiona mtu ana roho ya kukubali kumiliki lijoka ndani, ndio linamtemea pesa, muogope tena, usimsogelee.
We.
Nakwambia muogope na usimsogelee, sio mtu mzuri huyo.
Nadhani umeona kuna binti ambaye anaonekana mtandaoni akichezea joka na kuzungumza kwamba joka linatema pesa nyingi kwelikweli na pesa hizo zinakidhi mahitaji na matumizi, na ndio maana hapendi kwenda kufanya kazi ya kuajiriwa kwa sababu mshahara wake unatosha kutoka zile pesa ambazo joka linatema.
Huo ni uvivu wa kupindukia. Yaani ule dada anachokifanya ni uvivu wa kupindukia. Na mimi niwaambie tu au nimuombe yule dada, nafasi bado anayo ya kutubu, kwa sababu huku alikojipeleka sio kuzuri. Inawezekana mwanzoni hawajataka damu ya mtu yeyote ambaye yupo karibu yake, lakini anakoelekea watamwambia tunamtaka baba yako, tunamtaka shangazi yako, tunamtaka mdogo wako, tunataka binti yako. Unaendaje kuwa sacrifice ndugu zako kwa sababu wewe tu uwe na pesa, wakati kumbe ungeweza kujituma katika maisha yako ya kawaida, ukajibidisha, ukaweka bidii, ukapata pesa, ukamiliki pesa ambazo hazina masharti.
Si ndio kajituma tayari ana joka linatema pesa.
Sio kujituma huko. Wewe kuishi na joka unafikiri ni maisha mazuri haya?
Eh?
Kuishi na joka ni maisha mazuri? Kuna mtu anapenda kuishi na nyoka?
Linazunguka ndani.
Nyoka anaishi porini, wewe nyoka nenda umchukue unampeleka ndani, unaona ni sawa hiyo? Hata Mungu hapendi.
Sasa kama linatema pesa wewe huwezi kuishi nalo.
Siwezi. Kwani unafikiri mimi hawajanifuata watu kibao?
Eh?
Baba, mimi nimefuatwa na watu kibao na waganga wale makonki wenyewe, magwiji wanaambia Mr.
Mabwiji wale.
Pimbi, wewe sisi tutakupa umaarufu, tutakupa na pesa, lakini ufuate sharti 1 2 3 4 5. Tutakupa umaarufu ambao hata Diamond hawezi kusogea, Harmonize hawezi kusogea.
Walikuja hivyo. Ndio masharti ambayo walikwambia.
Ndio waliniambia, nikamwambia mimi natafuta kwa jitihada zangu na kwa bidii zangu.
Okay.
Hizo ndumba zenu, ushirikina wenu pelekeni huko.
Kwa hiyo walipokuja kwako walikwambia kwamba huenda ukawa star kuliko Diamond na Harmonize na watu wengine,
Sio huenda, yani ningekuwa star kuliko Diamond, ningekuwa star kuliko Harmonize
endapo ungekubali masharti hayo.
kama ningekubali masharti yao. Maki wao waliniweka wazi. Waliniweka wazi. Waliniambia mwanzoni, Mr. Pimbi, tutachinja chinja hizi kondoo, tutachinja ng'ombe, tutachinja mbuzi. Umeelewa? Yaani vile vitoweo toweo. Lakini baada ya hapo tutakuja sasa kwenye damu yako. Damu yako tutaangalia wale na wale watu wa karibu yako, huchagui wewe. Huchagui wewe, wanachagua wao. Watafuta ule binti mtoto wako unayempenda sana, wanakuambia sasa huyu tunataka.
Wenyewe.
Huyu tunamtaka kwa sababu damu yake ni nzuri, ina mechi na wewe.
Kwa hiyo ngoja kwanza, walikufata katika mazingira gani?
Walinifuata katika mazingira ya, unajua pilika pilika. Umeona mtu anakufuata anakuambia bwana Mr. Pimbi, habari ya sasa salama. Bwana samahani, tunaweza tukaongea kidogo. Mtu umjui from nowhere. Tunaweza tukaongea kidogo, unampa nafasi, huwezi kujua labda ni mfanyabiashara ama kuna mtu anahitaji jambo. Kwa hiyo nikampa nafasi ya kumsikiliza. Akaniambia bana, hapa hatuwezi kuongea haraka haraka, lakini mimi nahitaji wewe uwe mtu mkubwa katika nchi hii. Naona mapambano yako, naona jitihada zako, lakini kuna kitu kidogo tu wewe bado unafeli. Na ukikifanya hicho kitu, wewe utakuwa mkubwa kuliko Harmonize, utakuwa mkubwa kuliko Diamond.
Wanakueleza wenyewe live
Ya wenyewe live. Kuna kitu hapo hajaniambia kama ni uchawi. Kaniambia tu kuna kitu kidogo tu ukifanya na hicho kitu sisi tutakusaidia.
ukifanye
Nikamsikiliza, tukabadilishana namba pale nini vizuri. Tukaongea vizuri, tukakutana hoteli moja, tukapanga appointment, nikaenda kuonana naye na kuzungumza naye. Ndio pale sasa mimi nikijua labda ananipa njia, labda anaweza kaniambia bana Pimbi fanya hivi, fanya hivi, hii ni shortcut, hizi ni media, fanya hivi, fanya. Mtu anakupa taaluma unajua, ndio nikahisi hivi. Lakini hivyo kutana naye akaanza kuniambia mambo ya kuchinja kondoo, kuchinja mbuzi, kuchinja ng'ombe, kuchinja ngamia, nikaona hapa sio pangu hapa za kichwa.
za kichwa
Nikamuuliza, ina maana tunaishia kwenye ngamia na ng'ombe na kondoo na mbuzi? Akaniambia hapana, hatutaishia hapa Mr. Pimbi, kuna hatua itakayofuata, lakini inahitaji uwe na roho ngumu.
kwamba kuna hatua itafuata hapo.
Nikamuuliza hatua gani? Akaniambia tunaweza tukaangalia tukampenda mama yako, tunaweza tukaangalia bana tumsacrifice baba yako, ama katika watoto wako tunaweza tukaangalia ama wadogo zako ama dada zako. Nikaangalia ile nikaona hapana, Mungu kanipa nguvu, Mungu kanipa afya, kwa nini niende kutafuta pesa ambazo sitakuwa na amani nazo? Maanake hakuna raha ya kumiliki pesa ambazo huna amani nazo. Sasa wewe maisha hayo ya kukaa unasubiria nyoka ateme, asipotema kuna maisha hapo? Yaani wewe ukiamka asubuhi wewe ukitaka kunywa mkate uende ukamsubiria nyoka huyo ateme. Ukitaka kunywa gari ukasubiria nyoka ateme. Yule nyoka kuna kipindi badala ya kutema atakumeza wewe hapo. Nyoka yule njaa ikizidi kule wakubwa wakamsumbua, anakumeza wewe.
Anakugeuka.
Yule nyoka anakumeza wewe, nakwambia njaa ikizidi kule wakubwa na wakubwa wakimzingua tu. Sio nyoka sikashikwa na madawa. Yale madawa kuna muda kazi zinaisha. Nguvu ile inaisha. Nguvu ikiisha nyoka anakusalimisha, anakuacha salama wewe nyoka.
Kwa hiyo kale ni kama kaupepo fulani hivi kanakuwa kanampitia,
Yaani lile ni pepo, ni jini, yule sio nyoka. Lile ni jini, watu hawajui. Lile ni jini pale, sio nyoka. Ila ni jini ambalo limevaa nani ngozi ya nyoka likajifanya nyoka. Lakini lile ni jini.
linacheua manoti mekundu ambayo watu wanafanya matumizi mbalimbali katika maisha yao.
Ndio maana yake.
No.
Sasa yule dada yule, nyinyi endeleeni kumfuatilia.
Lakini nimeona wengi wanampongeza, lakini pia wengine wanakosoa kwa namna moja ama nyingine.
Ndio maana nimesema hakuna mtu ambaye atapendezwa na hicho kitu ambacho dada amekifanya.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba yule dada bado ana nafasi ya kurekebisha hicho kitu na anaweza akaachana nacho. Kwa hiyo kama ananisikiliza popote alipo, mimi kama Mr. Pimbi nazungumza hapa kwa sababu hao watu wameshawahi kunifuata na mimi wakanishawishi, na inawezekana huyu dada na yeye kawafuata, au kuna mtu kampeleka kwa hao watu, au hawa watu wamemfuata. Vyovyote itakavyokuwa, mimi nimwambie hizo pesa hazina amani, hazina uhuru, na ni pesa mbaya, na mwisho wake sio mzuri.